Barabara ya kuelekea Matema, wakati mmoja iliko kitovu cha walanguzi ambako maelfu ya watu walipitia kutafuta maisha bora Ulaya. Lakini msako wa hivi karibuni umesimamisha biashara ya ulanguzi wa watu na kuzuia mamia vijana kuvuka mpaka na kuingia Sudan.
So thank you, Kalkidan.
Wapo waliofanikiwa kuvuka na wengine kama marafiki hawa wawili Kalkidan na Haimanot waliolazimika kurejea Matema licha ya kulipa maelfu ya dola kwa walanguzi. Kalkidan aliamua kurudi nyumbani baada ya kusikia kuhusu visa vya kikatili vya kundi la Islamic State, huku Haimanot akinusurika kifo mikononi mwa polisi na walanguzi.
በቃ እስር ቤት ገብቼ ራሱ
Nilikamatwa na polisi na kufungwa miezi kadhaa, na wakati mwingine risasi zilipigwa kuelekea upande wangu wakati nilipojaribu kutoroka. Nilikamatwa tena na kupigwa na askari kama 15 hivi.
ማለት ነው።
Doria za maafisa wa polisi katika mpaka huu zimemaanisha kwamba wanaoendesha biashara hii haramu wametafuta njia tofauti katika maeneo ya milimani na misitu, na hivyo kuhatarisha hata zaidi maisha ya maelfu ya watu wanaojaribu kuvuka mpaka huu. Wahamiaji wengi wanaopita hapa wanatoka Ethiopia, Eritrea, Sudan Kusini na Somalia. Wanapofika Sudan hutumia walanguzi kujaribu kupitia jangwa la Libya. Wakiwa na bahati watafika katika bahari ya Mediterranean na kuingia Ulaya. Ni hatari hizo zinazowakabili wahamiaji zilizoishinikiza hatua ya serikali.
There are so many, we do so many activities. Some of them we are, yes, this activity is dangerous, it's also bad activity.
Wizara ya Haki imependekeza hukumu ya kifo kwa walanguzi wowote watakaopatikana na hatia. Ni pendekezo linaloungwa mkono na wakuu wa hapa Matema.
Minimal. We just arrest many of them.
Tumewakamata walanguzi wengi. Kitu muhimu zaidi ni kuhamasisha watu kuwa ulanguzi hauruhusiwi kamwe.
The main thing we just create awareness, this
Tafuta shughuli nyingine ya kufanya itakayokunufaisha.
do any activity
Biashara hii haitokunufaisha.
for you. It's not better for you.
Na juhudi za serikali kuwashawishi watu kutoondoka Ethiopia zinaonekana kuzaa matunda katika maeneo kama haya ya mipakani.
በበፊት እንደዚህ እድሜ እንደዚህ ሳይደርስ በካሴት እንትን ኢትዮጵያ ቴሌቪዥን ሳይኖር ማለት ነው። ቢኖርም ብዙ እንትን ሳይል ያው በፎቅ ሲወረወሩ ሙቅ ውሃ ሲደፋባቸው ያን ያን አይ ነበር።
Lakini bado kuna maelfu wanaoishi maisha ya ufukara, hali inayowafanya kutaka kuhatarisha maisha yao ili wafike Ulaya. Emmanuel Igunza, BBC, kaskazini magharibi mwa Ethiopia.